Wa zamani David Maraga na ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Mazingira Green Party amekutana na viongozi wanawake wa chama hicho mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, kupigia upato mustakabali wa taifa na mwelekeo wa chama hicho. Mwandishi wetu yumo kwenye kikao hicho na jaji huyo wa zamani na tunaungana naye kwa muktasari wa yanayoendelea.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare. Bila shaka tunaye kiongozi hapa ambaye alikuwa jaji mkuu hivi majuzi tu, na katika tajriba hii anasema anao uwezo wa kuliongoza taifa. Nyuma yangu niko na kikosi kizima cha kinadada viongozi katika maeneo tofauti hapa nchini, ambaye bila shaka wako katika hatua za kuweza kutathmini ipi njia bora ya kuweza kuuza chama hiki katika maeneo ya mashinani na aghalabu kuangalia hali ilivyo hapa nchini. Na pasi na kupoteza muda, karibu sana jaji mkuu wa awali, utueleze sababu ya ile tuko hapa ndio gani?
Asanteni sana K24 TV, TV47 kwa nafasi hii ya kuzungumza na nyinyi.
TV47.
Tuko hapa vile mnaona hawa mama ambao wako nyuma yetu. Hawa ni mama wa UGM, United Green Movement Party, kutoka kaunti 33 ambao wamekuja hapa tuzungumzie mambo ya chama na tuendelee na mafundisho ya chama inasimamia nini, ile tunaita green philosophy, inasimamia nini na tujifunze. Ndio sababu imekuja hapa na tuko hapa kwa siku mbili.
Bila shaka kuna mengi tu ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini. Mustakabali wa kitaifa kwa sasa kutokana na mtazamo wa chama ni upi, na ipi njia bora ambayo unaahidi Wakenya wataweza kupata uongozi kutoka kwako?
Kenya vile kwa Kenya tunajua, tunaona vile mambo inaendelea. Watoto wetu wako shule, universities, walimu wanagoma, lecturers wanagoma kwa sababu gani? Hawajalipwa ile mshahara kulingana na CBA yao. The government owes them more than 7.9 billion ndio wanahitaji, na inaonekana hakuna suluhisho ambalo linakuja, na watoto wanaendelea kukaa nyumbani na wasomi. And you know, hiyo delay, you can easily lose our whole generation. Our whole generation of young people without going to school. So it's something extremely worrying. I mean, tunaona SHA is not functioning. People are suffering na hakuna kitu inaendelea. Juzi tuliona dada zetu na ndugu zetu wanakuja walikuwa hata kwa magazeti, wale ambao wako na makesi ya kansa. Ni nini tuliwaambia? Ni kama kuwaambia kwenda nyumbani muongoje mkufe, sababu hakuna kitu inafanywa kwao. How inhuman can we be? That is extremely worrying. Those are among the things that are really disturbing.
Of course, you have been a president of the Supreme Court. Now you want to take the apex presidency of this country. How different are you going to be vis-a-vis the leadership incumbent and that has been there?
Yes, I want to offer servant leadership. I want to implement the constitution fully. I want to deal with corruption head on. Corruption ndio imechukua pesa nyingi nyingi ya serikali na inasababisha sasa serikali kutokuwa na pesa ya kufanya maendeleo. Tukiangalia hiyo tuhakikishe ya kwamba hakuna pesa ya serikali inapotea. Hii Kenya ni nchi tajiri. Tutajimudu.
Labda nikimalizia, ni kipi ambacho ni donda ndugu ama sugu zaidi hapa nchini?
Tutajimudu.
Labda utasema mambo ya corruption. Sijui ni kipi hicho ambacho ni kile kidonda ambacho kinafaa kuponywa na dawa hii.
Kile kidonda ambao iko huko ni kwamba the political leadership has no political will to deal with corruption. And that's what I'm going to bring.
Nashukuru sana kwa muda wako, naelezwa muda wangu umekwisha. Joash Onsare, hapo umemsikia rais wa mahakama ya upeo hapa nchini David Maraga akisimulia akipewa usukani ni kipi ambacho ataweza kufanya kwa uadilifu na Wakenya wataweza kuenzi utawala wake aghalabu kwa wakati mmoja tu endapo atapewa nafasi hiyo. Hii ni taarifa ambayo tunaipigia upatu kutoka upande huu wa Naivasha, na baadaye katika mida ya saa 1 na saa 3 tutakuwa tukiangazia taarifa hii kwa mapana na marefu. Kwa sasa majembe kwako mwenzangu Joash Onsare.
Naam, shukran sana mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ukizungumza na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kutoka eneo la Naivasha kwenye mkutano na wanachama wa chama cha UGM wakizungumzia mikakati ya uongozi wa taifa hili.